Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, kama ilivyo ada na kawaida yetu, leo ni siku nyingine tena ya jukwaa la Dr. Saidna Sheikh Yusufu Diwan Al-Ghazali. Mimi nikualike na nikuombe tu twende pamoja katika hatua ya mwanzo mpaka tamati ya jukwaa letu hili, na ikiwa leo tayari tupo na Sayyidina Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, bila kumsahau mwamba miongoni mwa miamba ambao ni wahadhiri nguli kabisa na wanafahamika kimataifa, tunaye Sheikh Muhoro, naye pia leo kaungana nasi katika jukwaa letu Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali. Nami na kualika mara nyingine tena, ungana nasi katika kufuatilia mwanzo mwisho katika jukwaa letu hili ili kujua mengi, na hasa mada mezani tutakwenda kuangalia namna kuweza kutengeneza sulhu baina ya mke na mume, lakini pia tutapata ladha mbalimbali ikiwemo ladha ya Sheikh Muhoro. Usisahau kwamba tunapatikana hapa ofisini kwetu Mbagala Kizuiani, barabara ya kuelekea jeshini, kila siku ifikapo saa 2 asubuhi mpaka saa 10 jioni, na nambari ya simu 0748 86 97 33, vile vile 0759 86 97 34 ndizo namba ambazo unaweza kuzipiga na kisha ukasikilizwa ukashauriwa katika hali iliyokuwa bora kabisa. Na mimi nisio mwenye mengi sana kuzungumza isipokuwa nimkaribishe mwamba huyo Sheikh Muhoro ambaye kiukweli kabisa utasikia ladha yake, ana ladha nzuri kweli kweli, hasa akiwa anazungumza, lakini pia akiwa anatema cheche, basi bila shaka unaweza ukaona namna alivyo na ladha ya namna yake. Nami nisiwe mwenye mengi isipokuwa tu nimkaribishe habibi Sheikh Muhoro ili aje kuyazungumza yale mengi na mazuri, bila shaka utaona na tija yake, utaona na ubora wake, lakini pia utapata ladha na utajifunza pia mengi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Habibi Sheikh Muhoro, faltafadhal mashkura, jukwaa lina kuhusu na jukwaa wako tayari kukusikiliza na kusikiliza ladha ambayo umekuja nayo biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala man alladhi ba'athahu rabbahu aminan wa bashiran wa nadhira wa ala alihi wa ashabihi wa man da'a bida'watihi ila yawmiddin, amma ba'd.
Tayeb.
All praise and thanks is due to Allah subhanahu wa ta'ala, the most gracious, the most merciful, sustainer of all, creator of the heavens and the earth. Peace and the blessings be upon the universal messenger of Allah and the seal of the Prophet Muhammadin sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Napenda kuchukua nafasi hii kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ambaye aliniwezesha leo kufika katika jukwaa hili la Al-Allama Ad-Doktor Al-Sheikh Yusuf bin Diwani au kipendo namwita Al-Ghazali.
Ya Allah.
Ni katika wanachuoni wetu wa zama hizi ambao tunajivunia nao, alhamdulillah, na pia vile vile ni katika wanavyuoni wetu wa zama hizi ambao wameweza kutusaidia katika mambo yetu mbalimbali yanayohusu maisha yetu kwa ujumla.
Tayeb.
Leo nimepata bahati ya kuhudhuria katika jukwaa lake. Natoa tena shukurani kwa mara nyingine kuwepo katika jukwaa hili la leo. Nimepewa na mimi angalau dakika kidogo chache niweze kutemea temea mate hizi maiki ambazo ziko hapa mbele yangu.
Ya Allah.
Naona maiki ziko nyingi sana hapa na waandishi wetu wa habari wako wengi sana, mashallah, chaneli mbalimbali wengi sana.
Tayeb.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Leo katika jukwaa hili nimepata kidogo dondoo dondoo kutoka kwa Al-Habibi hapa, ananiambia kwamba leo kunazungumzwa kuhusu masala ya ndoa kama alivyotangulia mwanachuoni wetu wa zama hizi Al-Habibi Diwani mdogo.
Ya Allah.
Kwa kweli ndoa tunasema Sheikh Yusuf imekuwa ni changamoto sana, na kadiri miaka hii tuliyokuwa nayo ndio changamoto kubwa ambayo inayo trend.
Sahih.
Tunasema ndio changamoto ambayo ina trend hivi sasa. Hata ukiangalia katika ofisi za mashehe wa maulama, na Sheikh Yusuf ni miongoni katika baraza la maulama hapa Tanzania hii, katika upande wa BAKWATA, katika wa viongozi Sheikh Yusuf Diwani Al-Ghazali Katika kesi ambazo zinazoongoza sana wanazosikiliza ni hasa hizi kesi za ndoa.
Tayeb. Ya Allah. Ya Allah. Sahih.
Ndoa imekuwa changamoto. Hatusemi ya kwamba watu hawana elimu ya ndoa. Elimu ya ndoa ipo na watu wengi elimu za ndoa wanajua, lakini hii changamoto inatokana na tunasema ya kwamba huu utandawazi tuliokuwa nao, globalization.
Hakika. Tayib.
Unajua elimu ikiwa inazidi sana, sisi tunasema kwamba watu ndio wanakuwa wajinga zaidi au si inakuwaje? Na sio malengo ya ilmu.
Hakika.
Unajua hata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye Qur'ani anasema la yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun.
Walladhina la ya'lamun.
Sasa Allah mwenyewe anasema wale wanaojua na wasiojua hawezi kufanana. Lakini leo tunashangaa ya kwamba watu wana ilmu za hizi ndoa, lakini ndio limekuwa changamoto kubwa sasa hivi, kama gonjwa sugu katika jamii yetu. Kwa hiyo tunatoa shukurani kwa Dr. Sheikh Yusuf Diwani na timu yake yote kwa ujumla kuweza kulifikiria hili na kuweza kulizungumzia. Kwa dakika zangu chache mimi naomba nizungumzie vitu vichache Sheikh Yusuf, kwa sababu dakika zenyewe zangu ndio hizo.
Naam.
Kwa hiyo na hapa watu najua wako hawana muda sana wa kukaa kusikiliza hasa mambo haya.
Sahih.
Lakini mimi naamini inshallah kwenye kikao hiki watapata faida nyingi sana.
Sahih.
Watapata faida za kiroho.
Sahih.
Watapata faida pia za kimwili.
Naam.
Tuna madawa ya kila namna hapa Sheikh Yusuf ameyajaza kwenye meza na inshallah taala mtayaona.
Ya Allah.
Hizi zote ni faida ambazo zitakazokuwa zinawezesha kuzilinda ndoa zetu.
Mashaallah. Sahih.
Naam, taban kwanza kabisa tunaposema ili swala la ndoa, Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Nisa ambaye ni sura ya 4, unapoisoma aya ya kwanza, Allah Subhanahu wa Ta'ala baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, anazungumza Allah anasema ya ayuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa.
Ya Allah.
Unaona vizuri eh?
Tayib.
Kwa hiyo tunasimamia tu hapo, aya ndefu hiyo.
Naam.
Wattaqullah alladhi, huko mambo mengine. Lakini hapa kwenye aya utaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaposema enyi watu, mcheni Mola wenu. Mcheni Mola wenu inavyopaswa kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mola gani? Ni Mola ambaye aliyekuumbeni nyinyi nyote kutokana na nafsi moja, ambaye nafsi moja hii ndio baba yetu Adam alayhi salatu wassalam.
Moja. Sahih. Tayib.
Lakini Allah anasema wa khalaqa minha zawjaha. Mnapata vizuri? Na pia Allah akamuumba kutokana na yeye huyo. Mnapata vizuri bwana, mkewe.
Sahih.
Sawa. Lakini Allah akasema wabatha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Kupitia hao hao wawili walivyokuwa wamechangamana pamoja, Allah ndo akaja kutoa sasa wanaume wengi na wanawake wengi. Kwa hiyo hawa watu wawili, lengo Allah Subhanahu wa Ta'ala kumleta mwanamke, lengo lake Allah Subhanahu wa Ta'ala aje atoe sasa wanaume wengi na wanawake wengi.
Sahih.
Wale watu wawili, Adamu peke yake Allah alikuwa anaweza kupitia Adamu angekuja tu, lakini Allah ana sababu zake.
Sahih.
Unaona vizuri? Na miongoni mwa majambo ambayo Allah anazungumza hapa, hao wawili hao mimi nimewaumba hao ili mradi ya kwamba kupitia wao ndio wanaume wajazane humu wawe wengi na wanawake wawe wengi. Kwa hiyo mfumo ule ule wa kukutana wa Adamu na mkewe Hawa ndio mfumo ambao unaweza kuleta watoto wengi ambao ni wanaume pamoja na wanawake.
Sahih. Nawa.
Na ndio maana leo kuna dawa hapa zipo.
Naam. Sahih.
Ataja kuzieleza mwenyewe Daktari Sheikh Yusuf Diwani. Mimi nagusagusa tu kidogo. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyoweka malengo haya kwamba watu waoane ni kuja kutengeneza jamii, kuja kuijaza dunia, dunia ipate wakazi.
Sahih. Sahih.
Ndio malengo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, dunia ipate watu wa kuishi. Ardhi ya Allah ni kubwa. Leo tunabanana Dar es Salaam tu, lakini ukitoka nje Dar es Salaam kidogo bado ardhi ni kubwa, haina watu. Na humo mote mnatakiwa mule wawepo watu.
Sahih.
Ndio lengo la Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio ile Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema katika hadithi moja, kama nitaisahau kidogo nani yake, lakini Mtume anasema yeye, mnipata vizuri bwana, amekuja katika dunia hii, mnipata vizuri, ili aijaze hii dunia hii.
Sahih.
Mnipata vizuri.
Naam.
Alafu yeye anasema alafu mi fa inni ubahi bikumul umama yaumal qiyama.
Ya.
Au sio jamani? Sio ndio mambo na takthiru.
Tanakahu takthuru. Waiwa.
Umeona bwana, tanakahu takthiru.
Naam.
Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema hata yeye akafanya kusema bwana, lengo la watu kuoana tuje tujazane, tuwe wengi.
Sahih.
Tuishi katika hii dunia, yani tujifaharishe katika yale matunda ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala kayaweka katika hii dunia ya waja wake. Anataka tuwe wengi. Ndio Mtume anasema kwamba fa inni ubahi bikumul umama yaumal qiyama.
Bikum al-umam yawm al-qiyama
Kwa hiyo ndio ilikuwa lengo watu tuwe wengi, ndio ile Mungu anasema wabatha minhuma rijalan kathiran wa nisaa.
wa nisaa.
Sasa inakuja changamoto inayotokea ni kwamba kuoana sio shida. Tatizo linakuja kwenye kuishi.
Naam.
Umeona vizuri?
Sahih.
Hapo kwenye kuishi ndio kuna tatizo. Na hapa na Sheikh Yusuf kidogo, nitaomba kidogo nigusie kidogo.
Sahih.
Ruksa yako Sheikh wangu.
طيب طيب طيب, twende Sheikh.
Unajua kwenye ndoa tunaweza tukasema ya kwamba wanawake wanajitahidi sana wao kujitahidi kwenye kupeana elimu kuliko wanaume. Wanawake wana vitu vingi sana ambavyo wao wanavifanya. Wako na mara si makichen mada, si kuna vitu gani. Wao wanakuwa wana nafasi ambayo ya kufanyiana taalimu kwa ajili ya wale wanawake watoto wao wanakwenda kuolewa. Wanapewa elimu.
Sahih.
Unaweza ukamkuta kwamba mtoto wa kike wazazi wanamweka chini, wanampa darsa, wanamsomesha juu ya masala ya ndoa. Lakini wanaume sisi hatuna muda huo.
Hakika.
Wanaume tunasomeshana saa ngapi sisi? Wanaume sisi hatuna muda kuwekana chini kwamba darsa, kuna darsa ambayo imeandaliwa wanaume juu ya kuoa tu, wale ambao hawajaoa waende wakapata darsa. Utakuta kwamba hili jambo halipo kwa sisi wanaume.
Hakika.
Lakini wenzetu upande wa kina mama kule, wao wanakuwa na darasa zao.
Sahihi.
Mtoto wa kike anayekiwa anaambiwa mwezi mzima wewe utoki ndani. Wanakuja mafundi tu mule, kazi yao kuja kumuelekeza mtoto wa kike unapokwenda kuolewa, kuna moja, kuna mbili, kuna tatu, kuna vile, kuna vile. Hapo usifike hapo. Ukifika hapo umeua ndoa.
Naam.
Hapa jitahidi sana mmeo mfanyie hivi. Hapa mmeo hivi, hivi kadhaa. Kwa hiyo unakuta mtoto wa kike anaweza kupata elimu nzuri tu kuhusu ndoa yake.
Sahihi.
Sasa anakuja kuolewa na dume ambalo mnanipata vizuri, yeye
Halina.
halina moja wala mbili. Yeye anachojua yeye tu ni kutafuta chakula.
Naam.
Umenipata vizuri bwana? Na kuleta nyumbani apikiwe, afuliwe nguo, basi. Sasa mtoto wa kike anapofikia kwamba yale masala sasa akianza kuyafanyia inaitwa performance.
Naam.
Akianza kuyaperform yale mambo ambayo aliyosomeshwa kule na kina mama zake, linatokea balaa sasa kwenye ndoa huko. Zilzala inaanza, balaa linaanza, oh mwanamke huyu jeuri, mwanamke yule vile.
Naam.
Kwa hiyo unakuta ya kwamba changamoto kuna zile ambazo zinatokea katika mifumo kama hiyo. Lakini kuna changamoto zingine ni kwamba hao hao wanawake, wanapata vizuri bwana, wanapoolewa wakija kwa wale wanaume wanakuja na mipango yao.
Ili tatizo.
Yaani yeye anakwenda kwa mumewe, anakuja tayari ana mifumo yake kwamba nakwenda kule kwa mume wangu, nitakwenda kule nitakaa, lakini mimi nitakuwa ni mtu aina fulani na hapo siwezi kubanduka. Labda pengine hiyo ni elimu kapewa na marafiki zake au pengine kapewa na baadhi ya watu. Kwa hiyo katoka kule anakuja kwako wewe, ana msimamo wake kwamba huu ni msimamo wangu mimi, umenielewa vizuri bwana, na sibadiliki.
Badiliki.
Kwa hiyo yule mwanamume hata kama akitaka hivi mimi nitasimamia hapa hapa. Kumbe wakati mwingine ile misimamo anakuja nayo katika ndoa ndio inakuja kuvunja ndoa yake ndani ya mwezi tu.
Sahihi. Sahihi.
Sababu atafika kwa mwanamume, mwanamume yeye ana elimu moja tu ya kujua yeye ndio mwanamume, mwanamke yuko chini yake.
Sahihi.
Na yeye ndio anayetoa oda na taratibu na maelekezo, na yeye ndio kiongozi. Sasa anapofika pale mwanamume akisema twende hivi, mwanamke anasema hapana, mimi tutakwenda hivi. Ndio mwisho wa siku ndoa zinakuwa zinaingia mitafaruku. Kuna baadhi ya wakina mama huwa wanawaambiaga watoto wao kwamba unaolewa unakwenda kule, lakini hakikisha kule unakokwenda kaishi na mume wako, basi hakikisha kwamba mumeo awe ndio kiongozi.
Sahihi.
Wewe unaweza ukamshauri mume wako, mshauri mumeo, lakini kwenye ushauri wa mumeo kuna mambo mawili, kuna kukubalika ushauri wako au ukakatalika. Ukiona umekubaliwa, ahlan wasala, maisha yaendelee. Kama mumeo kakataa, huna haki ya kumlazimisha, kwa sababu yeye ndo mlipa mahali, wewe umelipiwa mahali.
Sahihi.
Atu nisa sadaqatihinna, Mungu anasema hivyo. Kwa hiyo wewe umelipiwa tu mahali wewe.
Naam.
Umenipata vizuri bwana? Wewe hujaoa, wewe ndio umeolewa. Kwa hiyo kama umempa ushauri mumeo, mumeo kausikiza ushauri wako, ahlan wasala. Kama akikataa usimlazimishe, ili ndoa yenu ifanye nini.
Endelee kuwepo.
Lakini pia kuna ushauri mwingine ambao unakuja katika wanandoa. Ukiona ndoa imedumu, Sheikh Yusuf na Al-Habib, ukiona ndoa imedumu kwa miaka mingi, basi kuna mmoja kajifanya mjinga.
Yalla. Sahih. Sahihi. Sahihi.
Yaani hapo ndani hapo kuna mmoja kajifanya yeye mjinga, kakubali matokeo kwamba ah bana we, Achege yaende bana.
Sahihi. Naam.
Umenipata vizuri?
Sahihi.
Maisha yafanyaje?
Ya.
Yaendelee. Ndio unaona mpaka watu wanatoka mvi pamoja. Sema, wale jamaa wale kama mtu dada na kaka.
Sahihi.
Sio dada na kaka, pale kuna mmoja pale kakubali.
Sahihi.
Inawezekana mwanamume ndio aliyekubali ujinga. Maana kuna wanawake wengine fiatu, Sheikh Diwani.
Hatari.
Allahu Akbar. Kuna mwanamke wewe anaweza kukusababishia wewe ukachukua viatu ukavitoa miguuni ukaviweka kichwani.
Mwanamke wewe.
Mwanamke unafikiri ajali hizi za jamaa daradara ambazo zinazopatikana mara kwa mara humu mtaani, humu barabarani humu. Unafikiri ajali hizi kwamba zingine watu wanakuwa hawapo, mtu yupo kwenye steering anaendesha gari kabeba raia huko nyuma, yanakuja yale mawazo, kwa sababu watu wa daladala wengi wanatoka saa 9 usiku ndio anaingia barabarani.
Sahihi.
Huyu watoto wake hawaoni kwa sababu nyumbani anarudi saa 5 usiku. Watoto washalala.
Ndio.
Asubuhi watoto wanatakiwa waamke mapema waende shule, yeye anaondoka saa 9 usiku, tena kuamsha watoto saa 9 usiku. Kwa hiyo hata yeye anaona watoto pengine si kwamba gari ile limeenda service au nini, ndio anaona watoto.
Inawezekana.
Sasa nyumba kama ile, mtu kama ile pale kashapigwa majambo, anaingia barabarani stress, wallahi unasikia kailiangusha misheni kalitia chini. Jamaa anauliza wewe ulikuwa kuwaje hapa? Anasema mimi hata sielewi. Gari breki zimo, kila kitu, kumbe mawazo yalisha.
Naam.
Na haya mambo kila wanaume tuna experience. Kila mwanamume.
Hakika.
Haya yalikuwa mpaka kwa mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Tayib.
Ukija swala hili timtimu la wanandoa hili, mimi Sheikh Yusuf nakupongeza sana.
Naam.
Wallahi nakupongezeni sana na Al-Habibi kuweza kuandaa hili jukwaa kama hili na kuweza kutoa darsa na nasaha namna hii.
Ya Allah. Sahih. Naam.
Lakini ninachokuhakikishia ili jambo wala sio letu tu peke yetu.
Naam. Naam.
Umenipata vizuri? Hata mitume na manabii heka heka hii walikutana nayo.
Sahih.
Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam juu ya masala ya wanawake, wanawake walio kuanzisha balaa kwenye nyumba yake mpaka mtume akaharamisha kitu cha halali.
Sallallahu alayhi Naam.
Huyu ndo mtu anateremshiwa wahai, mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala, Mungu mpaka anamwambia kabisa, ya ayuhan nabiyyu lima tuharrimu ma ahalla Allahu laka tabtaghi mardata azwajika.
Naam. Mm.
Alafu mwisho pale Allah akamaliza kwa ufundi akasema wallahu ghafurun rahim.
Sahih.
Umeona? Lakini lile timtimu lile ukiangalia kwenye historia ni wanawake, mikakati, njama, mipango, umenipata vizuri bana?
Sahih.
Na yote ukiangalia wivu.
Mm.
Wivu unaweza ukasababisha wivu mkajenga au wivu.
Karibu.
Kuna wanawake wameachika kwenye ndoa zao kwa sababu ya wivu. Yaani wivu ulimpelekea mwanamke mpaka ikaingia na roho mbaya.
Mm. Hasad.
Hasadi ikaingia. Umenipata? Mwisho mwanamume akaona bwana isiwe tabu. Unajua kuna na ndio tunawahusieni na kujihusia nafsi zetu. Dada zetu wa Kiislamu,
Mm.
wivu haujakatazwa kwenye Uislamu, lakini roho mbaya ndio haitakiwi.
Sahih. Mm.
Sasa wivu ni mapenzi.
Sahih.
Kumpenda mumeo ni jambo ambalo kila kiumbe anatakiwa ampende mwenzake. Mwanamume pia anatakiwa awe na wivu, mwanamke awe na, lakini sio roho mbaya. Sasa wivu unapozidi kupindukia unabadilika na kuwa ni roho mbaya.
Sahih.
Ndio mwisho wa siku unafikia mpaka unakuja kuharibu ndoa kabisa. Kuna mwanamke ameiua ndoa yake kwa sababu ya kupitiliza wivu, maana yake yamba kwenye fungu sasa, kwenye kundi la roho mbaya.
Sahih.
Tuzichunge sana ndoa zetu. Lakini pia vile vile hapo hapo tunaposema suala la ndoa, hili limekuwa ni janga kuu sasa hivi.
Sahih.
Mpaka imefika mahali sasa hivi waoaje sasa hivi washagoma kuoa.
Mm. Hawataki tena.
Hawataki. Watu sasa hivi hawataki. Umeelewa vizuri?
Naam.
Mtu anakuambia mimi nikaoe. Rafiki yangu sasa hivi ninavyoongea na wewe ana ugonjwa wa sukari.
Sababu.
Ana sababu nini? Ni mkewe. Mwanamke amempeleka mwanamume mpaka ugonjwa wa sukari nje, mwingine ugonjwa wa pressure ti. Imefika mahala kama mwanamume amepata madhara ambayo amempelekea mpaka hatamani tena swala linaloitwa kuoa. Na sasa hivi idadi za ndoa zimekuwa ndogo tofauti na zamani. Zamani tulikuwa tunaona Sheikh Yusuf kwa mfano kama kile kipindi cha mwezi wa Shaabani ile kuingia Ramadhani, ndoa zinakuwa nyingi.
Naam. Sana ndio.
Watu yule kaenda kaoa, yule kaenda kachumbia, sijui nini pale, unapata vizuri. Lakini ndoa zimekuwa sasa hivi anayejitahidi sana angalau kuonesha kama ndoa zipo ni Sheikh Nuruddin Kishki.
Mashallah. Tayib.
Mashaallah.
Naam.
Sheikh Kishki ndio angalia. Tena wewe angalia Kishki anatoa hela mwenyewe.
Naam. Naam.
Unanipata vizuri? Sio kwamba eti sijui wale jamaa wanaoa pale kwamba eti mtu kaambiwa ulete pesa fulani, hamna.
Ni yeye mwenyewe.
Yeye mwenyewe ndiye anasimamia kila kitu. Pilau anatoa hela yeye, wanaokula pilau pale ni wanatoa hela yeye.
Naam. Mahari.
Mahari analipa yeye.
Naam.
Shughuli yenyewe yote anaiandaa yeye. Maana wale watu kama hivyo mpaka joo la kuvaa kanzu vilemba vile, mpaka wafungaji wa vile vilemba, mnapata vizuri bwana, ni watu ambao kawaandaa Kishki.
Paka joho la. Naam.
Ananiambia hapo ndoa iko. Yaani kila kitu kinafanywa na mtu mwingine, wakati ndoa inabidi wewe ung'ang'ane wewe mwenyewe.
Naam. Sahihi.
Au sio jamani?
Naam.
Uko hapo unahangaika, unaenda utafuta nini, unapambana na marafiki zako. Ndoa raha ya ndoa kwamba huyu bwana kawa shabun, umenipata vizuri? Sasa anakwenda kwa. Lakini imefika kutokana hali ilivyokuwa ngumu mpaka ndoa hamna, mashehe wameamua bora sasa hivi waandae wenyewe mashehe.
Sahihi. Sahihi.
Umenipata vizuri? Kishi kaingia sasa hivi front line.
Naam. Naam.
Umenipata vizuri? Ilianzaga Mombasa Sheikh Yusuf, nakumbuka kipindi tukiwa Mombasa kipindi kile.
Nakumbuka.
Walianzaga zile habari za ndoa zile za watu walikuwa wanakusanya watu kadhaa hivyo wanawafanyisha ndoa.
Sahihi.
Umepata kishki ile akaja akaiadapt ile.
Naam.
Akaileta Tanzania, alhamdulillah, na Tanzania sasa hivi inaenda vizuri mashallah.
Vizuri.
Hatujasema sio ndoa, zile ni ndoa. Umenipata vizuri bwana. Na ndio jambo ambalo tunasema ya kwamba mashehe wameamua bora wapambane hivyo. Ugumu wa waoaji hakuna.
Vijana hawataki kuoa.
Hawataki vijana kwa sababu ya nini? Wanawake wenyewe kwanza wakuoa sasa nakuja hapo. Hao wakuolewa wenyewe ukija ndo mtihani. Naomba nigusie kidogo pointi mbili tatu nirudishe nafasi kwa Sheikh Dr. Sheikh Yusuf Diwani. Ni kwamba unajua siku hizi unapooa mwanamke, kwa mfano mwanamke akiwa ana telefoni, simu, smartphone kama hivi, basi ujue ushaoa wanawake wawili, ujue hapo.
Eh?
Hujanielewa bado, nitakufafanulia. Mwanamke ukioa mwanamke ana smartphone hivi, kwa ulimwengu sasa hivi tuliokuwa nao, ujue hapo ushaoa wanawake wawili.
Naam. Sahihi.
Lakini pia vile vile ujue hapo tayari mko wanaume wawili hapo.
Bwana.
Wa kwanza ni wewe, wa pili ni yule simu. Bado sijaeleweka. Nafafanua ili mnielewe vizuri nyinyi watazamaji wa kipindi hiki cha Dr. Sheikh Yusuf Diwani. Unajua ndoa nyingi sasa hivi zinakufa Sheikh Yusuf ni kwa sababu ya hizi ma smartphone.
Sahihi.
Mwanamke unaweza ukamuoa lakini ana magurupu ya WhatsApp, ana magurupu ya Twitter, ana magurupu ya Imo, ana magurupu si ya makorokoro gani, matelegramu, si mavurugu, kila aina ya fujo. Huko kwa magurupu hiyo ni wanawake wanatoa, wanapeana maushauri huko.
Wa ajabu ajabu.
Utamkuta mtu anatoa ushauri kwenye grupu, mkeo maskini ya Mungu, pengine mara yake ya kwanza kwenye grupu. Anakuja kuambiwa mwanamme bwana wa kweli bwana anatakiwa kufulie nguo na akuoshee vyombo. Anapata ushauri kule kutoka kule, walipata vizuri.
Kutoka huko
Yule anakaa sema, he, hivi kumbe haya mambo yanawezekana eh. Huyu mwanamume anaenda kufulia nguo na kuoshea vyombo. Basi anafafanua. Yule mwanamke anachambua, anachambua. Na unajua shaitani vile alivyo, utafutaga tu sababu kidogo alafu na yeye uweka la kwake pale.
Sahihi.
Anapita nalo sasa, analitilia jambo lile linakuwa kama jambo la kweli, na ndivyo wakati mwingine mwanamke huyu anatoa ushauri hivyo hata yeye hajawahi kuolewa hata ndoa moja.
Hakika.
Sahihi.
Mnapata vizuri? Sasa mwanamke yule akishachukua yale mafunzo yale kwenye magrupu yake kule, anakuja kuyafanyia practical kwako.
Nyumbani.
Anakufuata Sheikh Yusuf sasa, anakuambia Sheikh Yusuf, hapa sasa hivi ni zamu. Wiki hii utaanza kufua nguo zangu za ndani na kila kitu utafanya na vyombo utaosha. Unapata vizuri. Sasa unashangaa mambo tena yametokea wapi? Nini? Anakuambia kabisa hizi ni haki za ihsani. Anaanza kutolea dalili sasa. Hizi ni haki za ihsani bwana. Hizi ni haki za ihsani. Wote tunatakiwa tusaidiane, tusome. Mimi sijaja kuolewa kwa ajili ya kuja kuosha vyombo hapa. Anaanza kwa mambo mengi. Mwisho wa siku vurugu zinaingia katika nyumba na nyumba inapelekea moto unaanza kuwaka, nyumba inakuwa tena haina furaha.
Kabisa.
Nyumba tena inakosa amani. Nyumba inakuwa na misukosuko. Na kama kuna wanawake wengine na wanaume wengine wanatukanana matusi ya nguoni. Huyu anamtukania mama yake huyu na huyu anamtukania mama yake huyu. Yakishaingia matusi hayo, wazazi wanatukanwa, familia zinatukanwa, makaburi yanafukuliwa na maisha yanakuwa katika hali ya namna hii. Sasa ndoa kama hizi zinakuwa ni ndoa mitihani na haziwezi kuwa zenye kujenga kwa chochote. Na alafu sasa jambo lingine la mtihani sasa, mwanamke wa aina kama hii unapomuoa ukiwa naye wa vurugu hivi, utashangaa tu ukija kukutana naye kama mkewe anadaka mimba haraka kuliko mwanamke ambaye sio kawaida. Umeona vizuri? Yaani huyu anashika mimba kuliko huyu ambaye hana heka heka.
Haraka.
Mtu atafuta mtoto kweli kweli, lakini huyu wa vurugu dakika sifuri tu mimba nje, ili aje akuhangaishe vizuri. Sasa ile nyumba inakuwa ni moto ambao yani unakuwa hauna kifani. Lakini sisi tunasema kama mashehe na nasaha zetu ni kwamba ndoa ni ya watu wawili.
Naam. Sawa. Hakika.
Ndoa ni ya watu wawili tu.
Wawili.
Na ndio maana hata Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyoelekeza. Allah ni fundi sana. Katika Sura An-Nisa ambayo itakuwa ndo aya yangu ya mwisho nafika katika ile ya kuchangia. Katika Sura An-Nisa aya 35 kuna maneno Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wa in khiftum shiqaqa bainihima fab'athu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha in yurida islaha, alafu nini, yuwaffiqillahu bainahuma inna Allaha kana aliman khabira.
Sawa. Sawa.
Allah Subhanahu wa Ta'ala katika hii aya, angalia bingwa anavyofafanua mwenyewe sasa aliyewaumba viumbe hawa wawili, wanaume na wanawake.
Sah.
Anasema in khiftum shiqaqa bainihima, kama ikiwa wale watu mnapata vizuri bana, wamefarakana, kuna mfarakano, kuna mtifuano katikati ya watu wawili wale, hakuna kusikilizana, mke na mume. Allah ametoa maelekezo. Maelekezo aliyotoa Allah Subhanahu wa Ta'ala sema nini? Fab'athu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha.
Mm.
Pale anatakiwa tu aitwe, yani waitwe ndugu, jamaa wa upande wa mwanamme na upande wa mwanamke, au maana yake kwamba katika usahihi aitwe baba kama yupo hai upande wa mwanamume, na aitwe baba upande wa mwanamke.
Mm.
Wazee wakae chini.
Sahihi.
Mmenipata vizuri bwana? Tuambieni nyinyi mnachogombea hapo ni nini? Tatizo lenu nyie ni nini nyinyi watu wawili?
Sahihi.
Si tumekuozesheni nyie kwa makubaliano, mlikubaliana wenyewe mkaletana kwetu tukawaozesha.
Sahihi.
Haya leo mnachohangaika mtulizani kukaa pamoja, kuna shida gani? Haya wewe kama tatizo kama alileta kesi ni mama, anaanza kwa mama. Hebu mama elezea kwanza.
Sahihi.
Haya wewe mka mwanangu, tatizo ni nini? Angalia bingwa huyu Allah anavyosema. Yaani Allah hapa anamaanisha kwamba wanaofaa kujadili kesi ya watu wawili waliooana ni ndugu.
Sahihi.
Tena ndugu wenyewe wanaonekana ni baba huku na baba upande huu. Uone upande wa baba, upande wa mwanamume upande wa baba yake, na upande wa mwanamke hivyo upande wa baba yake. Wakae wazazi wajadiliane na watoto wao.
Sahihi.
Tena Allah anasema iyurida islaha, wale watu wawili kama kweli wanataka nini?
Sulhu.
Sulhu kwa yale mifarakano yao, mitifuano yao.
Sahihi.
Siku hizi ndoa zinasuluhishwa kwenye mtandao. Daktari Sheikh Yusuf Diwani.
Hatari sana.
Wallahi mimi nakuhakikishia Sheikh Yusuf, unaoa mwanamke unakaa naye katika nyumba, na ndo dada zetu wengi anaolewa analeta katika maisha ya mwanamume. Wakigombana anakwenda kuposti kwenye Facebook. Tena anachora mchoro mzima ugomvi wenu wote ule. Kuanzia juu, mimi ilikuwa gegegegeje ayeyeye wawa, anaandika yani yale majambo yale. Sasa subiri sasa comment zinazokuja. Sasa wasuluhishi ni wale watu wa comment. Utamsikia anayekuja pale anasikia hello beautiful, anamsifia yule mwanamke mrembo. Hilo jitu tunakuelewana nalo hilo halina maana yoyote. Sasa vizuri. Dume lenye basi mwanamume anachambuliwa pale anatukanwa, ndo inafanyika kule. Sasa yule mwanamke akishasoma zile comment anasema hawa ndo watu wa maana hawa. Anakuja nyumbani anasema nipe talaka yangu.
Shughuli imeisha.
Nipe talaka yangu. Mimi siwezi kukaa na mtu aina kama hiyo. Mwisho mwisho pale shughuli inakuwa inaishia hapo na ndoa inafanyaje? Inakufa katika mfumo, yani kirahisi rahisi tu, wakati ndoa sio kitu cha kuchezea. Ndoa ni baraka kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndoa ndio inasababisha kupatikana kwa ongezeko la watu katika dunia. Umenipata vizuri bwana? Sababu kubwa la ongezeko la watoto kuzaliwa nje ya ndoa sana kwa sababu ya watu kutokufuata taratibu kama hizi. Lakini kubwa zaidi tunachowahusia na kuzihusia nafsi zetu, waliooana wawili, sulhu baina yao inapatikana kutoka kwa ndugu zao tu.
Sahihi.
Mnipata vizuri? Au mashehe ndio wasuluhishe. Mnaenda kwa mashehe, mnaenda kwao, wanachuoni wanawaelekeza. Lakini nikimalizia la mwisho, Sheikh Yusuf Diwani, nirudishe kipaza sauti, ni kwamba ndoa nyingine hizi kelele nyingi zinasababishwa, tunaweza kusema kwamba mwanamke anakuwa na simu.
Sahihi.
Hizi simu.
Mm.
Jamani, hizi simu hizi asilimia kubwa zimeleta matatizo makubwa katika jamii kuliko kutengeneza.
Sahihi.
Hata ukiangalia leo matifuano na harakati, mavurugu, matusi kwenye mitandao ni kwa sababu tu ya mitandao, masimu tu haya.
Mm.
Simu inaweza kuharibu nchi, ikaingia katika vita, watu wakauana, damu ikamwagika kwa sababu ya simu.
Mm. Hakika. Simu tu ni kweli.
Mtu anaweza akatengeneza maneno hapa na yakasababisha nchi ikaingia katika mtafuano na watu wakauana.
Sahihi.
Lakini pia jamii inaweza ikafarakana, familia zinaweza zikafarakana na watu wakawa ikafikia pabaya kwa sababu ya haya masimu.
Zinaweza.
Mwanamke ameolewa, anakaa kwenye kitanda chake usiku, anajifunika shuka, utaona mwangaza mle ndani, anakwenda kufungua mafaili ambayo yasiyofaa kufunguliwa.
Mm. Mm.
Naweza nikasema kwamba anakwenda kufungua mafaili pengine ya majimai, ya matendo ya ndoa. Si yako tu kwenye masimu shehe, ukifungua tu kacha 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 guru, vitu vinafunguka. Sasa mwanamke anakaa kwenye simu dakika 15 anamwangalia mwanamume wa Ulaya jinsi anavyopita mapito.
Daktari anavyopita mapito, na unajua mwenye Mtume swalla salama katika wewe Sheikh Yusuf utaeleza zaidi katika hadithi kakataza mpaka wanaume kulala si kutumia shuka moja, si mambo kama hayo alhabibi eh?
Naam. Sahihi, naam. Naam.
Sahihi.
Lakini pia vile vile kuoga sehemu moja wanaume uchi yani tusiangaliane yale
Sahihi.
Maumbile.
maumbile, kwa sababu Allah ameumba maumbile tofauti tofauti, kama tulivyokuwa hapa kwenye hii platform hapa.
Sahihi.
Mnapata Sheikh Yusuf ni mnene zaidi, mimi mnene kidogo, Alhabibi hapo mwembamba.
Naam. Naam.
Basi hivi ndio ulimwengu jinsi ulivyo. Umenipata vizuri? Hatuko sawa hivyo hivyo, ndivyo tulivyo hivyo, na sehemu zote hatufanani.
Naam.
Nadhani naeleweka vizuri. Sasa
Zamani tulipokuwa wadogo sisi, kuna mtu mmoja sisi tulikuwa tukienda pale ziwani kuoga. Sasa bado wadogo wadogo.
Naam.
Sasa mwenzetu alikuwa amejaliwa kaduasha kadogo. Sasa akivua pale kwenye kuoga pale, anasema ah, sasa jamaa, sasa mimi ndo nini? Angalieni.
Zama connection anatumiwa hiyo puu, anaiangalia, alafu kisha ile simu akiiweka pembeni, anaanza kutafakari, hivi mimi niliokuwa naye nyumbani, mimi huyu ni mtu wa namna gani? Ikiwa wenzangu wanapata raha namna hii, furaha namna hii. Umeelewa vizuri eh? Mwisho wa siku mwanamke anaanza kuleta ndoa, majina yao ameyatunga sasa hivi, siwezi kusema katika, najua lazima kidogo kuna watu wazima na kadhalika wanatizama, kuna vijana wengine bado wadogo. Ndo majina yakaja, dharau zikaanza kwamba tukaanza kupewa majina tofauti tofauti, tena tunafananishwa mpaka na aina ya vyakula fulani. Nadhani nimeeleweka vizuri. Vile vyakula si vinajulikana jamani?
Vizuri kabisa.
Umenipata vizuri? Vyakula ambavyo vinajulikana maarufu sana.
Kuna karoti sasa ndugu yake.
Sasa ndugu yake yule mwingine anateleza teleza hivi.
Tayib.
Waingereza wanaita ladies finger.
Yalla.
Unanipata? Sisemi kwa Kiswahili ngo, hata kusemaje siwezi kutafsiri kwa Kiswahili, lakini kila mmoja anafahamu.
Sahihi.
Yale majina kama yale yakaja, mtu utamkuta anamuita mpaka mume wake majina kama hayo. Wewe ni mwanamume gani wewe? Yuko nje hapo, wameshafarikiana ndani, anakwenda kuongelea nje ya dirisha. Mwanamume utakuwa ni wewe, wewe si ni kitu fulani tu wewe, mimi nakuvumilia tu. Mitusi namna hiyo. Sasa namna hii kwamba ndoa zimekuja zimefarikiana. Lakini lingine la mwisho kabisa Sheikh Yusuf ni kwamba pia upande wa wanaume kuna wanaume ambao pia vile vile wana mapungufu na wanawake pia wana mapungufu.
Sahihi. Sahihi.
Napozungumzia mapungufu namna gani? Kuna wanaume ambao pia vile ile quwwatu rajulu hawana.
Hawana. Sahihi.
Sahihi.
Hapo naomba nieleweke vizuri sana. Kuna wanaume wapo ambao jinsi ya safari zao zimekuwa zina shida. Yaani na maana ya kwamba ule uwezo wa kusafiri kisawasawa, mwanamume anatakiwa atoke hapa afike Dodoma, umenipata vizuri bwana, yeye lake linaishia, unapata vizuri bwana, usafiri wake unaishia Gairo hata mbali huko. Hapa katikati hapa kabla kufika hata Morogoro yenyewe. Unapita Chalinze pale, Chalinze kidogo pale katikati kwenye ile pale kunaga hata watu pale.
Ndio.
Hata majumba pale hamna pale.
Ndio inaishia hapo.
Linaishia pale. Nadhani naeleweka vizuri hii lugha. Ndio maana usione haya. Hii naomba nieleweke katika wanandoa. Mwanandoa usione haya jambo kama hili unalipitia katika maisha yako. Ziko namna za kuweza kujisaidia na kuifanya ndoa yako ikae salama.
Sahihi.
Ad-Daktari Sheikh Yusuf Diwani, hebu nipe moja pale niwaonyeshe. Ad-Daktari Sheikh Yusuf Diwani kwa utaalamu, kwa sababu Sheikh Yusuf ana vitabu vingi sana, vitabu ambavyo vinavyohusu masala ya tiba. Wanachuoni kama madukturi wakina walioandika 90 ushbatun shafi'atun fi baiti al-atari, vitabu vizito kwa Sheikh Yusuf utavipata vitabu kama hivyo.
Naam. Yalla. Yalla.
Wanaume ambao wamechambua, madukturi wamechambua aina za miti karibuni 90 zenye uwezo wa kufanya kazi mbalimbali, jinsi ya kuchanganya aina ya miti, kwa sababu kuna miti mingine unapoichanganya na miti mingine inakuwa ni sumu badala ya kuwa tiba, au mingine ukichanganya na hivi inakuwa inaenda kuua kabisa, safari hii inakuwa hamna kitu.
Sahihi. Sahihi.
Kuna mtu mwingine rafiki yangu mmoja Kongo kule, Yusuf, unajua Sheikh Yusuf anakuwa sana Kongo.
Naam. Sawa.
Kuna rafiki yangu mmoja Kongo aliwahi kuniambia, bwana ndugu yangu bwana, mimi niliwahi kupataga dawa fulani, hii dawa niliwahi kupata kwa bwana mmoja hivi. Basi shekhe, mimi nilikuwa kidogo safari yangu ilikuwa inasuasua, lakini nilikuwa naenda hivyo hivyo kwa kusuasua. Umeona? Lakini sasa hivi safari ndio imekufa kabisa, hamna kabisa. Sasa nafanyaje? Nikamwambia wewe washamaliza ile gari ilishakufa, utoe tu hiyo engine uende utupe.
Naam. Naam.
Umenipata vizuri, uuze scrap. Alikuwa analia kama mtoto mdogo.
Naam.
Katika maradhi yote ambaye mwanamume anaweza kuyakubali, umenipata vizuri bwana, ni mengine, lakini sio maradhi yale.
Sahihi. Sahihi. Sahihi.
Kubali kweli.
Kukubali mwanamume kama mi bwana hapa Hii kitu kimekubali kweli. Maradhi yale ngumu sana, na ndio maana migogoro mingi kwenye ndoa hii, hata mnafanya suluhu, wewe mwanamke anakutizama tu, kisha anakuuliza sasa, shekhe, unanipa nafasi na mimi niseme kidogo hata neno.
Naam.
Ole wako shekhe, mpe fursa ile mwanamke ajitetee.
Umeumia.
Akiongea neno moja tu ile kikao kinaisha pale pale. Mwanamke anaweza kukuambia neno moja tu, kikao kikafa.
Kikao kikafa.
Ndio maana Daktari Sheikh Yusuf Diwani amejitahidi, ametengeneza hii kitu, mashaallah, inaitwa mkono wa Idi.
Mkono wa Idi. Sah.
Hii hapa hii, angalia vizuri. Hii bwana, mkono wa Idi kazi yake ni nini? Hii mkono wa Idi kazi yake ni kusababisha zile vitu vinavyoitwa testosterone.
Sah.
Kitaalamu. Maana mwanamke ana vitu vinavyoitwa oxytocin.
Yalla.
Kuna vitu testosterone kwa mwanamume. Umenipata vizuri? Yani uwezo wa mwanamume kuweza kusafiri katika hali ambayo akifika safari yake anajinyoosha mwanamume mikono, anasema alhamdulillah, naam, sasa hapa safi.
Tayib.
Lakini so unafika safari akikutizama mtu usoni unainamisha macho. Nadhani naeleweka vizuri. Mtu anakutizama hivi usoni unaweka macho pembeni, maana unaogopa lile neno linalofuata pale ni nini. Kwa hivyo ala kulli hali, hii hapa hii mkono wa Idi, wallahi wa billahi, nakuhakikishia mwanandoa wa aina yoyote ambaye unataka kuifanya ndoa yako iwe salama, alafu sio haramu kuifanya ndoa yako iwe ni yenye furaha, ni miongoni mwa sehemu ya mwanamume kupata thawabu nyingi katika maisha ya ndoa yako, kwa sababu lile tendo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahi kuulizwa na sahaba, hivi kweli mtu umenipata vizuri bwana, akifanya zinaa anapata dhambi vipi upande huu wa pili?
Tayib. Sah. Sahih.
Mtume akamwambia basi vile vile kama unavyoona kule mtu anapata dhambi, na huku pia vile vile mtu anapata thawabu.
Sahih.
Lakini pia inawezekana pia vile vile kwa upande huu huu wenye thawabu mtu asifanye vizuri, na mtu anapokosa kufanya vizuri kwenye safari yake lile jambo unapata dhambi.
Sahih. Sahih.
Mshahidi, waambie watu wa haya majambo wao wanayaelewa.
Sahih.
Unajua watu wanafikiri pengine yale mambo ni pa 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 pa, mtu kashaondoka. Hapana, ni mambo yanataka utulivu.
Sahih.
Na lazima mwanamume uliooa uwe ni mwanamume sawasawa, usiwe mwanamume suruali,
Sahih.
usiwe mwanamume msuli na kikoi na kanzu na kofia. Kuna wakati lazima kanzu unaweka pembeni, kofia unaweka pembeni, unapiga push up 10 kwanza, kujiseti, kuchemsha damu mwili.
Naam.
Mnapata vizuri bwana?
Tayib.
Mkono wa Idi.
Sah. Ndio mpango mzima.
Una mpango mzima wallahi. Kama unataka nusu. Alafu hii mwanamume ukiona haya, unajua wanaume sisi tunajuaga wenyewe. Unajua mwanamume, kuna wanaume ambaye eti ukienda kwa mfano unaenda na kitu kama hiki nyumbani kwako, ukaenda pale ukafika ukaweka pale kwenye meza pap au kwenye kabati pale. Mkeo akiona tunaona eti ni aibu kwamba da mke wangu kaona bwana. Mkeo bora aone kabisa mume wake unajikoki.
Sahih.
Na yeye pia ndivyo anavyoandaa mashambulizi. Winga wake lazima apange vizuri, kushoto, kulia na katikati.
Sahihi.
Hakuna mechi isiyopelekwa kushoto na kulia na katikati. Katikati ndo ushindi.
Sahihi.
Kushoto anatengeneza, kulia anatengeneza, analeta katikati, jamaa anapiga bao. Sasa lazima na yeye atengeneze mazingira mazuri kwenye ile ndoa yake, anajua hapa leo kuna vita.
Naam. Sahihi.
Sahihi.
Kwa hiyo mwanamume lazima ujitengeneze. Mkono wa Idi, wewe usione haya. Na kama unaona aibu, toa hii stika.
Naam. Tayib.
Sahihi.
Nini hiyo? Mkiwa anakuuliza hii, wewe mume wangu umebeba nini? Naambia hii hapa, hii inatengenezwa kwa ajili ya kupunguza mafuta kwenye mwili, kupunguza mafuta.
Naam.
Lakini pia vile vile hii inaleta viwango vya joto. Unajua mke wangu mimi nakuwa na tatizo la pumzi. Hata kama wewe unaga, yeye anajua kupumua, si unapumua wewe. Kwani yeye anajua kama unapumuaga shida. Mke wangu mimi nina shida ya pumzi bwana. Kwa hiyo hii nimepewa na Daktari Yusuf Diwani, inasaidia hivyo. Kumbe bwana, hiyo ni mkono wa Idi.
Sah. Tayib.
Kwa hiyo hilo naomba lieleweke sehemu ya kwanza. Ndoa nyingi zinakufa pia na hili tatizo, nalo linachangia asilimia kubwa.
Sahihi.
Mwanamke anasema sasa mimi nakaa hapa nafanya kitu gani? Nyumba yenyewe haina mwelekeo. Mwanamume wa aina yoyote, hata kama una ugonjwa wa sukari, beba hii.
Sahihi. Takufaa.
Maana kuna wenzangu ambao tuna ugonjwa wa sukari, tuna mitihani kwenye matumizi. Nenda katumie hata kama una ugonjwa wa sukari.
Sahihi.
Wallahi tawakkal, nenda katumie. Kwani nyinyi mnafikiri mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam, naomba Sheikh Yusuf nipe hiyo moja chupa. Hii kubwa hii.
Hii
Unafikiri Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anatumia vitu kama asali na vitu gani? Unadhania yote alikuwa anahangaika juu ya nini?
Tengeneza
jiweka vizuri.
Jamani, sikujiweka sasa.
Sahihi.
Mtume alikuwa Sheikh Yusuf, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anakunywa, alikuwa anakula ngamia na nini nyama za mbuzi bila maasali. Sasa alikuwa na maasali yake alikuwa anakula jamani.
Naam. Sahihi.
Si ndio Mtume alivyotuelekeza?
Naam.
Mpaka tunaambiwa kwenye masomo huku kwamba Mtume sallallahu alikuwa na uwezo wa kusafiri safari na wanawake 30 kwa siku na hachoki.
Sahihi.
Kwani mtoto alikuwa anakula nini?
Yesu akasema jamani jitie, akasema jifundisheni kwangu, au sio?
Naam, naam, naam.
Yesu ndo mtume wetu. Yeye ndo uswatun hasana.
Naam. Tayib.
Vyakula vyake Mtume sallam alivyokuwa anakula, aina vyakula vyake alikuwa anakula anajipanga muda wote show show.
Naam. Sahih. Sahih.
Mnapata vizuri. Wewe mwanamume huwezi kuwa unalalamika kila siku mke wangu jeuri, aniheshimu.
Tayib.
Show zipo nyumbani. Ndio swali la msingi. Kuvaa kanzu na kofia sio sababu kwamba wewe eti nini. Hapana, mwanamume anaonekanaga mahali hapa kwenye mkono wa Idi.
Naam. Sahih. Sah.
Mnapata vizuri. Kwanza kitu kingine kwamba kama tunavyosema Sheikh Yusuf, nimalizie nirudishe nafasi maana muda wangu ushaisha na kula bonus tu dakika za Sheikh Yusuf hapa. Mtaniswame maana mmeniita wenyewe. Unaona kwenye sala zima la ili la nini la wanaume wengi kutokana na mazingira sasa hivi huwa zile bodaboda huwa zina tabia ya kunywea.
Naam. Sahih.
Zinarudi ndani zile.
Sahih.
Mnapata vizuri eh?
Kabisa kabisa.
Inarudi ndani zile bodaboda. Au wengine wanakuwa ile mipira miwili ile ya Simba na Yanga ile inadunda dunda pale katika mahali fulani, nadhani lugha kidogo mipira miwili ile ya Simba na Yanga, kuna mwingine mpira mmoja na tabia ya kuhama kutoka chini unakuja kujificha huku juu.
Sahih. Inaeleweka. Sahih.
Unatafuta mpira ule uonekane. Na inafika mahala ya kwamba na ile mipira inapokosekana kuwa pale chini katika yale maeneo yake zikawa zinadunda zile, na yale maji ya aina tano yatoke katika sehemu yake yaje pale yachanganywe. Kama mpira mmoja pale unakuwa hauna desturi ya kubaki pale, basi huyu mtu lazima atakuwa na mushkila ili safari yake lazima itakuwa ngumu.
Hakika.
Ndio maana ile mkono wa Idi kazi yake inakuja kurudisha, inautimua ule mpira kule mahali ulipo, unarudisha sehemu yako kwamba huku sio kwako, rudi katika mahala pako.
Naam. Naam. Sahih.
Basi mwanamume ukianza safari zako, wallahi unakuta kila kitu kinakuwa sawa na ndoa yako inakuwa haina kelele.
Sahih.
Asilimia kubwa bora mwanamke aseme bwana mume wangu mimi hana kitu, hana hela, lakini yale majambo mengine uko vizuri.
Yuko vizuri. Sahih.
Na wako wanawake nao wana shida kama wanaume. Kuna wanaume wengine ambao wanakuwa wana uwezo wa safari zao, lakini wakina mama wengine ni mtihani. Ndio Sheikh Yusuf ametengeneza, nipe ile, hebu nipe ile Sheikh Yusuf kwa ajili ya Irham hii hapa hii.
Al-irham.
Umeona vizuri bwana, Al-Irham. Hii bwana ni special kwa ajili ya wakina mama. Kuna mambo mengi ambayo yanayofanya kwamba mwanamke, kuna mwanamke mwingine pia uzazi.
Sahih.
Amehangaika sana kuhusu masuala ya uzazi. Pregnancy kwake imekuwa ni shida, hapati mimba kabisa. Mnanipata vizuri eh? Mifumo yake ile ya hedhi imekuwa inacheza cheza. Unakuta hii inakwenda huku, mara mwezi huu imekuja hivi, na kutokana na wanawake wengine wamekuwa wanatumia sana mambo ya family planning. Wametumia vile vidonge, wengine wamechoma sindano za miaka 3, wengine miaka 5, vijiti wanafunga. Lakini wacha Sheikh Yusuf hiyo. Kuna mifumo wazungu wametengeneza kupunguza population ya Waafrika.
No.
Ipo katika vyakula, katika hivi vitu tunavyoviimport. Ndio maana kuna baadhi ya mataifa sasa hivi wameshaamua vyakula vyao vingi wanalima wenyewe.
Sahih.
Burkina Faso, unakwenda Mali, mataifa mengine wameamua. China wao vyakula vyao wanatengeneza wao wenyewe kule kule kwao wale ujue. Asilimia kubwa vyakula vyao China vinatoka kwao wao wenyewe. Sehemu ndogo sana wana import. Na vinavyoimportiwa vinakuwa vinafanyiwa uchunguzi wa hali ya juu.
Sahih.
Kwa sababu unajua kuna mfumo uliletwa kupunguza population ya dunia hasa wa Afrika. Umenipata vizuri? Hasa unakuta kuna wanawake wengine wanakuwa maskini ya Mungu, mtoto mzuri kabisa ukimwangalia kuanzia juu mpaka chini.
Sahih.
Mwanamume unaingia mzima mzima, naomba nikuoe. Unamuoa kufika nyumbani miaka 3 hamna kitu. Mnasafiri mnavyosafiri, lakini kitu akikamati.
Yani safari ifike.
Safari hamfiki. Pamoja na uzuri wake yule mdada, lakini safari haifiki.
Sahih.
Hii hapa al-irham.
Tayib.
Jitahidi mwanamke, usikubali ugumba ambao unaweza ukatibika.
Sahih.
Jitahidi sana jambo hilo, usikubali kukata tamaa katika maisha. La taqnatu min rahmatillah.
Matillah.
Allah peke yake ndio anayefanya maamuzi kujua kwamba huyu atazaa au huyu azai. Al-irhamu hii inaweza kurudisha heshima katika ndoa yako.
Sahih.
Hakuna wanawake wanaotukanwa kama wanawake wasiopata ujauzito katika ndoa zao, hasa na mawifi zao. Mnapata vizuri, matusi ya kila namna, umekuja kujaza choo tu hapa, wewe sijui hivi na hivi na vile, wewe sijui hivi na vile. Na kuna wengine maskini ya Mungu, mnapata vizuri bana, katika maisha ya kuna mwingine na jamaa yake tu, lakini anasema mimi hapa natafuta mtoto tu, sina lingine nalolitaka. Lakini kila anavyokwenda majambo yanakwenda. Al-irhamu inaweza kurudisha heshima yako kwenye familia yako na kwenye ndoa yako. Lakini pia al-irhamu inaweza ikasaidia kwa mtu ambaye pia mwanamke ambaye yule ana shida kwenye misafara. Wako wanawake ambao hawafiki safari zao kama vile walivyokuwa wanaume. Kuna mwanamume mwingine inamlazimu mpaka anakwenda kuchepuka, anaogopa kuoa mke mwingine kwa sababu ya balaa la nyumbani. Lakini hali anayopita nyumbani kwake ni ngumu mno. Yaani mwanamume anapitia kipindi kigumu sana. Lakini mpaka inafika hatua mwanamume anasema bwana katafute hata sasa nipunguzie Safari zangu. Kwa sababu kuna mwanamume anatumia mkono wa Idi.
Ndio
Nyumbani kule, mnapata vizuri, kazi kule sio ya kisawasawa, mwanamke hawezi kuhimili. Unamkuta mwanamke nguvu ya kustahimili lile jambo anakuwa hana. Inafika mahala ya kwamba hata yeye ladha ya ndoa yake inakuwa inaondoka, kwa sababu hakuna mtu hawezi kumuona mwenzako amekaa pembeni amekaa namna hii.
kabisa.
Unajua kabisa kwamba yule kakaa vile kwa sababu huyu jambo hili halijaenda sawa sawa, hata unajisikia roho sasa mimi sina cha kumsaidia huyu, sina cha kumfanya. Sasa ndoa haiko hivyo. Ndoa inataka usaidizi, na ndio maana Dr. Sheikh Yusuf Diwani kaja na Al-Irham. Al-Irham hii ni kwa ajili ya wakina mama ambao safari zao kwao zimekuwa ni ngumu, safari zao zimekuwa nzito, umepoteza ladha mwanamke kutokana na mambo mbalimbali, pengine maradhi ulipitia au magonjwa fulani uliumwa, ukapoteza stimulation, ule stimulation, ule msisimko wako ukawa umepotea, ukawa wewe tena hata lile kusafiri na mumeo kwako unaona ni kero. Al-Irhamu inakurudishia heshima yako na inarudisha maisha yako anakuwa mazuri kabisa. Lakini la mwisho nikimalizia hapo hapo ni kwamba hata wale ambao wenye misafara mifupi kwa kina mama, kuna wakina mama wanakwenda Dodoma lakini safari yake inaishia Morogoro. Hata umpige, hata umchukue umtie kwenye kinu, uchukue ngano ukachanganya ukamtwanga, ukamtoa ukamweka pembeni, twende Dodoma, nakwambia mimi siendi. Safari yangu ndo nimefikia hapa, utajua mwenyewe kama kusuka au kunyoa, kwanza nipishe mimi nilale. Kwa hiyo mwisho wa siku inafika mahala ya kwamba safari hazifiki Dodoma, na kuto kufika Dodoma safari, michepuko sasa kwa mumeo inakuwa mingi kule nje, huduma zinakuwa sasa. Rudisha heshima yako, punguza michepuko ya mumeo nyumbani kwako. Al-Irhamu ya Daktari Sheikh Yusuf Diwani amefanya kazi kubwa sana kwa kufanya research ya kuandaa hizi dawa, na wallahi mimi inshallah Sheikh Yusuf nitaomba unipe mbili zote biidhnillah, leo nikiondoka niondoke nazo.
Tayib, inshallah.
Sitaki kujua na sina hata shilingi 10, lakini inshallah nazitaka nizipate na mimi niende inshallah nikazifanyie kazi, na namwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweze kutubariki sisi sote, na wale ambao wanatazama vipindi hivi, ndugu zangu Waislamu, hata wale ambao wasiokuwa Waislamu, hizi dawa sio kwa sababu tu ya Waislamu, hizi dawa ni kwa sababu ya wahitaji wa aina yoyote, uwe dini yoyote, unaongea lugha yoyote, maadamu una mahitaji.
Naam, inshallah. Ndio.
Usibabaike kwa tumevaa kanzu, tunaosema tumevaa kanzu na makofia, ukasema ni dawa za Kiislamu zile. Hizi ni dawa kwa ajili ya watu wote ambao wenye mahitaji. Uwe Mkristo, matatizo haya yapo kwa Wakristo. Uwe ni baniani, kwa mabaniani matatizo hayo yapo. Katika jamii yetu yote iliyotuzunguka matatizo hayo yapo. Cha msingi pata suluhisho, muone Daktari Sheikh Yusuf Diwani, na kuna namba za simu pia vile vile ziko kwenye screen hapo. Ukitizama katika hizo maglobe hizo TV online utaona maskrini hapo, kwenye maskrini hapo kuna namba za simu. Unaweza ukazipiga, utawapata wahusika. Daktari Sheikh Yusuf Diwani utampata, utawapata watu wote na utapata huduma insha Allah Taala kwa ufanisi kabisa, kitaalam kabisa. Na nikimalizia nikisema Allah wajalie kila la kheri nyote inshallah. Narudisha kipaza sauti hiki kwa uongozi, Allah atie tawfik na inshallah majambo yaweze kuendelea. Asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa barakatuh.
Hapo hapo.
Tayib. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala khairil anbiya Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu zangu, tumepata kustafidi sana kutoka kwa ndugu yetu Sheikh Shaabani Muhoro. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amjaalie kila la kheri, kwa sababu tulimpelekea mwaliko wa jukwaa letu na yeye akatuitikia na akatekeleza na amefika na tumestafidi kutoka kwake. Kwa hivyo tunamwombea umri mrefu, amna basi apate miaka 250 mpaka 300 hivi. Inshallah Mwenyezi Mungu ajalie kila la kheri. Lakini ametueleza majambo mazuri sana yanayohusiana na masala ya ndoa, na sisi inshallah tunakazia pale pale katika sulhu baina almutazawijain, kwa maana sulhu baina ya watu ambao waliokuwa katika ndoa. Katika ndoa kuna mambo mazuri mazuri mengi sana.
Lakini pia katika ndoa kuna mambo ambayo yanaweza yakachafua nafsi haraka sana. Kwa lazima uwe makini sana kujua yale mazuri kuweza kuyaenzi na yale mabaya kujaribu kuona namna gani unaweza ukafanya ili yasitokee machafuko katika ndoa zetu, inshallah biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Leo nataka kwa uchache sana nitoe password ya wale ambao waliogombana katika ndoa zao, wana mizozo, wana mitafaruku. Sasa nini wanaweza wakafanya kwa mujibu wa password hizo ili kuondosha ile mizozo na wale waliogombana? Sasa sulhu ipatikane, lakini kadhalika na wakae pamoja wafurahie ndoa yao. Mimi na al-akhi Sheikh Muhoro katika ndoa zetu sisi tukiwa na wake zetu tuna furaha ya kutosha, kwa sababu password tunazijua.
Naam.
Sasa na wewe lazima uijue password ili furaha ikadumu pale nyumbani. Semeni inshallah.
Inshallah.
Ndugu zangu, man arada alislaha baina almutakhasimin, yeyote yule ambaye anayetaka kuleta sulhu baina ya hawa watu waliogombana, mke na mme wamegombana, lakini wataalifi qulubihim, na kuziunganisha nyoyo zao, wapendane, wahurumiane, wajaliane, kila mmoja amuone mwenzake ni dhahabu yenye thamani.
Naam.
Je, nini kinachotakiwa kufanyika biidhnillah subhanahu wa ta'ala? Kwanza, swala la sulhu ni katika sala la kisharia. Sheria inakubali watu kufanya sulhu kwa namna yoyote, maadamu sulhu itapatikana, basi sheria inaruhusu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika suratu Nisa, anasema la khaira fi kathirin min najwahum illa man amara bisadaqatin au ma'rufin au islahin baina an-nas wa man yaf'al dhalika ibtigha'a mardati llah fasawfa nu'tihi ajran adhima. Haya ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, anasema la khaira fi kathirin min najwahum, hakuna kheri katika watu kukaa wakanong'ona nong'ona sana, yani wamekaa watu wananong'ona nong'ona sana. Hii kheri hapa Mwenyezi Mungu anasema hakuna kheri illa man amara bisadaqatin, isipokuwa kheri inapatikana kwa yule ambaye atakayeamrisha watu wajitolee sana sadaqa, au maarufin, au kheri inapatikana kwa mtu yule ambaye atakayeamrisha sana mambo mema, lakini au islahin baina nnas, au yule ambaye atakayesuluhisha baina ya watu waliogombana. Yani kheri inapatikana katika sulhu. Kama wewe unawajua watu wamegombana, mke na mume hawaelewani, na wewe ukatengeneza sulhu baina yao, fahamu wewe upo katika kheri kubwa ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatutaka tuyafanye hayo, ni katika majambo yaliokuwa bora kabisa. Falislahu amrun mustahabun wa qurbatun adhimatun ila Allah.
Naam.
Suala la islah, kusuluhisha baina ya watu waliogombana ni amru mustahabun, ni jambo linalopendeza. Lakini wa qurbatun adhimatun ila Allah, lakini kadhalika ni kujikaribisha sana sana kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukiona wewe unasuluhisha magomvi ya watu, basi wewe upo karibu sana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa usuluhishe kwa maneno, usuluhishe kwa vitendo, usuluhishe kwa namna yoyote ile, basi wewe upo karibu sana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yanalu biha almuslihu alfadla wal ajra alazima, anayesuluhisha atapata malipo makubwa na atapata fadhila zilizokuwa kubwa. Wasulhu mashru'un baina almutakhasimin, lakini na sulhu vile vile ni jambo la kisharia baina ya watu waliogombana. Lakini fasulhu khairun wal khairu yaudu ala almuslih alladhi yuwaffiquhu Allah wa yusaddidu khatahu wa huwa yas'a fi hadha alislah. Lakini na sulhu ni jambo la kheri, kuwasuluhisha watu, kuondosha mizozo na magomvi baina ya watu ni jambo la kheri sana. Kheri hiyo inarudi kwa yule ambaye anayesuluhisha, lakini tena yule ambaye aliyowafikishwa na Allah subhanahu wa ta'ala Kumaliza utata baina ya wale wenye mashaka. Sasa umalize utata kwa kumpa dawa, sawa. Umalize utata kwa maneno, sawa. Umalize utata kwa kupika pilau, waambieni njooni mle hapa, baada ya kula wapige maneno ya kuwasuluhisha, sawa. Na kwa namna yoyote utakayofanya, maadamu sulhu ni kitu cha kheri, kinatakiwa kifanyike biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Fayakunu sababa fi izalati albaghdha, kwa sababu ukisuluhisha kunaondosha chuki, waladawa na kunaondosha uadui, walhiqidu na kunaondosha hasadi pamoja na vifundo vya moyo. Litasbaha indaha almajalis majalis khairin, kwa sababu hapo huwa sasa watu wanakaa katika makazi ya kheri, kwa sababu sulhu imepita. Mke na mme waligombana, sasa hapo imepita sulhu, wamesuluhishana na mambo yamekwenda sawa sawa. Sasa nataka nije kwa uchache baadhi aradhi wasaili tafriq.
Naam.
Yani baadhi ya viashiria ambavyo vinavyoweza kujitokeza kwa watu wakajikuta wanaingia katika mizozo, alafu nitatoa password ya kumaliza tatizo insha Allah biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, hapa naomba tuwe makini kidogo katika baadhi ya viashiria. Kuna baadhi ya watu wameingia katika matatizo ya mizozo baina ya wanandoa au baina ya familia au ukoo, lakini kumbe ndani yake ukiyatazama yale mambo anayogombania, wewe unaweza kuona labda ni vitu vya kawaida, lakini kumbe kuna sihri, lakini kadhalika kuna shaitan, kuna mambo ya kishetani na kuna mambo ya kiuchawi tayari yashaingia hapa. Sasa nakupa x-ray, jikague biidhnillah. Ukiona haya yapo, basi twende kwenye password maalum ambayo bila shaka hiyo itakusaidia wewe pamoja na familia yako biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kiashiria cha kwanza, inqilabu lahwali fajiatin min hubbin ila bughdin, ni pale ambapo unapokaa na mkeo au na mumeo, ghafla mkiwa katika mazungumzo, ghafla mnaona panabadilika na kuharibika ghafla. Mlikuwa mnazungumza maongezi ya mahaba na mapenzi, mlikuwa mnazungumza maongezi yaliokuwa mazuri na yenye kuvutia baina yenu, lakini ghafla unaona limeingia neno likaharibu hadhira nzima hapo hapo. Tayari vurugu ikaanza kuzuka kwa neno moja tu, wakati mlikuwa mnaongea vizuri kabisa kwa furaha na mahaba. Hapo kuna hatari. Inawezekana hapa pameingia athari na mashakili ya kisihri, pamebadilisha hadhira, upepo umevurugika haraka sana katika mazingira haya. Jitathmini, ukiona katika familia yako haya yapo, basi inshallah anakuja kukupa password maalum ya kumaliza mashaka haya biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kiashiria cha pili, ghurusu budhuri lfirqati kasui dhanni wa sui lfahmi, yani maana yake hapo mahala patakuwa panapandwa mbegu ya mitafaruku, kama vile kasui dhanni, kama vile mtu kuwa na dhana mbaya, yani mume anamdhania mke vibaya na mke naye anamdhania mume vibaya. Mume akichelewa kazini anadhaniwa alikuwa kwa hawara, mwanamke akichelewa sokoni anadhaniwa alikuwa kwa hawara. Basi dhana hizi zinakuwa zinashamiri pale mahala, moto unawaka katika hali za namna hiyo. Wasuul fahmi, lakini kadhalika na kufahamiana vibaya. Mtu anaweza akaeleza neno moja kwa kheri tu, lakini lile neno linatafsiriwa linafahamika vibaya kwa mwenzake, moto unawaka. Lau kama mtu atafanya tathmini ya kujitathmini akabaini haya yanatokea katika nyumba yake, inshallah kuna password tunakuja kuelekezana biidhnillah ili kumaliza mashaka haya. Kiashiria cha tatu, itharatul adawati walbaghdai badali almahabbati walwifaqa. Lakini kadhalika ni watu kupenda yale mambo ya uadui na kupenda yale mambo ya chuki chuki badala ya yale mambo ya mahaba na muwafaka. Yani mke na mume wao kila mmoja anakuwa ipo upande wa adui wa mwingine, yani anakuwa hivyo. Badala ya kupenda yale mambo ambayo yatawafanya wawe na mapenzi, wao wanapenda yale yanayowafarakanisha na kuwavuruga. Ndio utaona mtu anashikilia neno moja tu, wewe jana uliniambia kwamba hautokwenda, kwa nini umekwenda? Eh bana, tumeshaongea hayo yamekwisha, lazima uniambie tu. Mimi ndo mwanaume humu ndani, hakuna mwingine ambaye anatakiwa kusikilizwa humu ndani. Sawa, lakini tushazungumza tukayamaliza. Basi akiingia neno hilo hilo, akitoka neno hilo hilo, panakosa kuharibika hapo mahali, patatimka tu.
Hapa natimka.
Kwa hiyo hii ni katika majambo ambayo Bila shaka ni ishara ya kwamba nyumba hiyo sio salama, hapo panahitaji pafanywe majambo, mambo yaweze kwenda sawa sawa. Lakini kiashiria cha nne, itharatul inadi wa hubbi lintiqami badala al-afwi wasafhi. Lakini kadhalika ni watu kupenda mabishano. Mume akisema neno mke atabisha tu, hiyo sio kweli, mimi sikubaliani na wewe. Na mume naye akisema, na mke naye akisema neno mume atabisha, bali basi ili mradi tu pachafuke tu.
Pachafuke.
Lakini wa hubbul intiqam, na kupenda mapambano, kila mmoja anataka kuonyesha ubora wake pale alipo, tatizo hilo. Lakini kadhalika badala al-afi wasafhi, badala ya kusameheana na kuhurumiana, hiyo kitu inakuwa hakuna. Kila mmoja anataka aonyeshe ugangwe na kila mmoja anataka aonyeshe yeye ndio yani yakinukishe yani. Sasa hii ni hatari sana. Hakuna mambo ya kunukisha katika ndoa jamani. Huko kwenye ndoa ni mahala salama, kwenye ndoa ni mahala panahitaji amani. Mambo ya kunukisha kwenye ndoa acheni ya mambo, si mambo mazuri insha Allah biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kiashiria cha tano, qalbu maani alaqwali wal af'al, ni kubadilisha maana ya vitendo na kubadilisha maana ya maneno. Kuna wakati anawezekana akaja mke labda ametoka sokoni akajihisi labda mwili wake una jasho, kaingia ngoja nende bafuni nikaoge. Subhanallah.
Kinaanza
Basi pale pale huyu mume anachukua kile kitendo, ndio inaitwa qalbu maani alaqwali wal af'al, yani kubadilisha maana ya kauli na maana ya vitendo. Kwa nini katoka sokoni huyu alafu direct moja kwa moja anakwenda kuoga?
dai
Huyu katoka kuzini huyu. Unaona mambo jinsi yalivyo, ndio kubadilisha maana ya tendo lenyewe. Sasa hapa lazima moto utawaka.
nanuka.
Lakini kadhalika vile vile wal aqwal, na maneno vile vile, kaongea neno fulani mume analitafsiri vibaya, au mume kaongea neno fulani mke analitafsiri vibaya. Hii ni hatari sana. Kwa hiyo ndio qalbu maani alaqwali, yani mkiona mnapishana pishana sana kikauli, yani kuna kuwa na tafsiri za maneno au tafsiri ya vitendo tofauti na yule alokusudia, kuna shida hapo. Na inshallah tunataka tuondoshe madhara haya ili sulhu iweze kupatikana baina ya wanandoa waliogombana. Lakini kadhalika kiashiria cha sita, tajsimu wa ta'dhimu asbabi alfirqati wal khilaf. Lakini kadhalika ni kutia nyama au kukuza sababu za mitafaruku. Inawezekana sababu ya mtafaruku ni ndogo sana, lakini inakuzwa ile sababu mpaka paharibike. Hili ni tatizo pia. Inawezekana mambo yakawa katika hali za namna hiyo.
Kweli.
Lakini kitu kingine, yara aladuu sadiqan wasadiqu aduwan, yani ni mtu atakuwa anamuona yule rafiki ndo adui mwenyewe na adui ndo anamfanya rafiki.
Kweli.
Kuna shida hapo, hapo kuna shida kabisa. Lakini kitu kingine, yaamalu bighairi idraki ila dhiddin maslahati, anaweza mtu akawa anafanya matendo ambayo hayana maslahi na yeye kabisa, ndio ameang'ang'ania hayo matendo. Anaambiwa bana, haya mambo haya si sawa, haya hayana faida na wewe, ndio anayoyafanya, na yale yenye maslahi na yeye wala hana habari nayo.
Tena yakomalia sasa.
Hatari kabisa. Ndio utakuta baadhi ya ndoa ziko hivyo, mume analazimisha mambo ambayo hayana maana kwa mkewe, na mke naye analazimisha mambo hayana maana kwa mumewe. Matokeo yake ni moto unawaka, vurugu inatokea, farka inatokea, kila mmoja anakuwa kimpango wake, na mwisho wa siku ndoa yenyewe kuharibika kabisa. Lakini kadhalika katika kitu kingine ni atashkiku fi nadharat wa af'ali wa tasrufati almashhuri nafsi. Kadhalika vile vile ni mtu kuwa na mashaka katika mitazamo ya mwenzake. Yani ana uwezo akamwambia, naomba unishauri mke wangu au mume wangu, naomba unishauri katika jambo kadha. Akianza kutoa pale ushauri, afu anatolewa akili pale pale, ushauri gani? Una akili kweli wewe? Unanishauri vitu gani vya kipuuzi namna hii? Sasa wewe umeomba ushauri, kama umeona ule ushauri haufai, si ukaushe tu. Lakini kunakuwa na mambo ya namna hiyo. Kwa hiyo inshallah Mwenyezi Mungu tunaomba atujalie kila la kheri.
Allahumma amin.
Sasa sulhu ya hawa watu ni nini? Ndio nakwenda kwa haraka hapa.
Naam.
Sulhu ya hawa watu inapatikana katika Bismillahir Rahmanir Rahim.
Naam.
Hii bismillah ndio ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia ndani yake kuna sulhu.
Lakini hii sulhu inapatikanaje? Lazima tuchukue kitaalamu ismu talibi wasmi lmatlub, kwa maana jina la yule ambaye anayetakiwa kusuluhishwa na yule ambaye bila shaka wamehasmiana naye. Labda mke umehasmiana na mume wako, mmegombana na mume wako, sasa unataka sulhu ipite baina wewe, wakati huo mke unaitwa taliba, ni mtu anayetaka sulhu. Na huyu mwanamume wakati huo anaitwa matlubun, ni mtu ambaye anayetakiwa ifanyike sulhu kwake yeye. Sasa yachukuliwe majina yake, mfano labda mimi Yusufu, lakini na mke wangu Sharifa mathalan. Kwa hiyo Yusufu itafanyiwa hisabu ya jina langu na Sharifa litafanyiwa hisabu ya jina lake, zitapatikana hisabu zote mbili, alafu zinajumuishwa kwa pamoja, ndiyo hisabu itakayosomewa Bismillahir Rahmanir Rahim, kwa lengo la kumwambia Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie sulhu baina ya hawa watu wawili waliogombana, ili kila mmoja amthamini mwenzake na arejee kwa mwenzake. Magomvi hatuyataki katika ndoa, mitafaruku haikubaliki katika ndoa, mizozo haikubaliki katika ndoa. Pita katika njia hii, utakuja kutushukuru inshallah. Kisha baada ya kusoma bismillahi kwa idadi ya ismi ya talib na jina la matlub, kisha utasema maneno haya. Utasema hivi: Bismillahir Rahmanir Rahim, ya Rabbi sakhir li zawji watahannan qalbahu alayya ya Rabbi an tad'a li fi qalbihi mawadi'a ar-rahmati wal mawaddati wal ulfati min indika Allahumma jammilni fi aini zawji wahabbibni ila qalbihi waj'alni az-zawjata al-wahidata lahu Allahumma da'awtuka fastajib wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim, mara 111. Baada ya kufanya hivyo ukarejea ndani ya masiku 14, fa inna Allaha subhanahu wa ta'ala yuslihu bainakuma, hakika Allah subhanahu wa ta'ala atatengeneza sulhu baina yenu. Wewe mke ambaye una magomvi na mumeo na unatamani mumeo arudi, lakini mume amekaza, anasema sina mpango wa kurejea kwako. Lakini kadhalika na wewe mke ambaye, wewe mume ambaye unataraji na kutamani mkeo arejee, lakini anakuambia sina mpango wa kurejea tena kwako. Hii ndiyo njia sahihi, lau kama utapita biidhnillah, majambo yatakwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillah subhanahu wa ta'ala. La mwisho kabisa nije hapa katika huu mkono wa Idi. Mkono wa Idi kama alivyotoka kusema al-akhi Sheikh Muhoro, ndiyo mpango mzima. Wewe ndugu yangu ambaye pale nyumbani unababaisha babaisha, kubabaisha katika sala hili ni hatari sana.
Naam.
Ibn Qudama ana maneno anasema, fazauju jahilu tarahu yuqaddimu ala itfai hadha al-ittisal wa zawjatu al-jahila taraha tuqaddimu ala itfai hadha al-ittisal. Ibn Qudama anasema katika watu wajinga, tena ujinga ambao ulopindukia mipaka, ni yule mwanamume ambaye anapokuwa katika tendo la ndoa, yeye anakuwa ni mtu anayebabaisha babaisha sana, uwezo wa kuperform vizuri hana, alafu eti karidhika na ile hali. Huyu ni mtu mjinga kwa mujibu wa Ibn Qudama.
Naam.
Na anasema walmar'atu ljahila, na mwanamke mjinga naye kadhalika ni yule ambaye utakayemwona naye pia jambo katika tendo hilo anababaisha babaisha, alafu anafanya ndio hali yenyewe na karidhika nayo. Huyo ni mtu mjinga. Baada ya kujua mashaka, basi kadhalika tafuta njia sahihi ya kutatua tatizo lako. Mkono wa Idi ndio mpango mzima. Bila shaka heshima inarejea pale nyumbani tena kwa kasi ya 5G kabisa, unakuwa vizuri kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Mkono wa Idi ndiyo mpango mzima. Jaribu sasa na wewe utasema alhamdulillahi rabbil alamin.
Naam.
Lakini hapa kuna kina mama na dada zangu, hii inaitwa al-irham. Al-irhamu ndiyo mpango mzima. Al-irhamu hii ni mujarrab sana kwa ajili ya kuzibua mirija ya uzazi, lakini kadhalika ni mujarabu sana kwa ajili ya Wale kina dada ambao wanapata maumivu wakati wanapoingia katika ada, na wale ambao miili inachoka sana, kuna wengine wanaumwa sana na vichwa, matumbo yanauma sana, basi hili ni suluhisho. Lakini kadhalika kwa wale ambao uzazi wao umekuwa ni watabu na washida, basi hii ni mujarrab sana al-irham kama lilivyo jina lake. Basi kadhalika ni irham katika kizazi chako vile vile biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini hii ni mujarabu sana biidhnillah kwa ajili ya kutengeneza ladha ya tendo la ndoa. Angalia faida hizi unazozipata kupitia katika dawa hii mujarab kabisa iitwayo al-irham. Kwanza, wewe mwenye matatizo ya ada ambazo hazina utaratibu maalum, hazipangiki, yani hujui unaingia tarehe gani wala hujui unatoka tarehe gani. Hii ina tabia ya kutengeneza homoni ile ya al-oestrogena ikakaa katika mustawa uliokuwa sawasawa, hivyo mambo yakaenda vizuri kabisa na watoto tukapata wengi sana, sababu kwenye watoto hapa ndio mahala mujarrab zaidi. Tunaoa ili tupate watoto ili wawe mawarithi wetu. Sasa inshallah pata haraka sana, na hii dozi yake ni chupa 4 hizi ndio dozi yake mujarrab biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Nikimalizia hapa tunayo ile prostate. Hii ni tezi dume kwa kina baba wale ambao wana mashaka ya tezi dume, basi hii ni mujarrab sana sana sana. Tezi imevimba au kadhalika ina al-awramu al-hamid au al-awramu al-khabith. Ima ina, yani katika uvimbe wa tezi wenyewe ni uvimbe ambao unaonekana ndani yake una thulul, una vimelea vya kansa au hata ule ambao bado haujakuwa na vimelea vya kansa. Hii ni mujarrab sana, itumie, utasema alhamdulillahi rabbil alamin. Na dozi yake ni chupa 5 hizi ndio inakuwa dozi kamili biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Nikimalizia arramadi hiyo ambayo bila shaka ni mujarrab. Hii arramadi ni kwa ajili ya macho. Kwa wale wenye mashaka ya macho, trakoma, glukoma na mfano wa hayo, macho yanawasha sana, yanatoa machozi, lakini kadhalika vile vile dhuful basar, yani kupoteza nuru ya macho katika baadhi ya nyakati kuona giza na mfano wa hayo. Basi kadhalika mtoto wa jicho, presha ya macho, hii ni muhimu sana, na dozi yake hii inakuwa ni chupa 12 ndiyo dozi kamili biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Jitahidi kuipata hii kwa sababu ina mambo makubwa sana ambayo yanafanyika. Na mwisho namalizia hapa Sheikh. Hii inaitwa haqul mujarrab. Haqul mujarrab hii ni maalum kwa ajili ya masala ya kisihiri. Sasa kuna watu wamefanyiwa uchawi, uchawi ambao bila shaka unakwenda kuharibu afya zao. Wana maradhi, wanaumwa na wameshatibiwa katika hospitali nyingi na wamefanyiwa matibabu ya kila namna, lakini bado natija ya matibabu hayo ni ndogo sana au hakuna kabisa. Basi hii ni muhimu sana. Kuna watu wamelishwa mauchawi usingizini, lakini kadhalika kuna ule uchawi unaitwa sihrul khariji. Kuna uchawi pia ambao haukai katika mwili, unakuwa uko nje ya mwili. Ndio mmoja anasema ujudu sihatin bighairi alfiddati maradhun bighairi dawa. Pia vile vile mtu kuwa na afya, lakini kadhalika afya anayo nzuri kabisa, lakini hela hana, kila mpango akiupanga unaharibika. Nayo ni maradhi, lakini ni maradhi yasiyokuwa na maumivu katika sehemu za mwili. Basi ni maradhi kama alivyo maradhi. Ukijiona unafeli sana katika mipango, basi haqul mujarrab ni mujarrab kwa ajili ya kutatua mashakili haya. Ni moja katika asbabi bora sana kwa ajili ya kutatua mashaka haya kwa idhini yake Allah subhanahu wa ta'ala. Inshallah, na yote hayo utayapata hapa hapa katika jukwaa letu. Tunapatikana Mbagala Kizuiani, barabara ya lami ya Jeshini, insha Allah biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Nafikiri kwa wale ndugu zetu ambao wamekuwa wakitufuatilia sasa wamepata faida kutoka kwa Al-Habib Sheikh Muhoro, lakini kadhalika na haya ambayo tuliyozungumza, fanya haraka kutumia password hii kwa ajili ya kusuluhisha mashaka ya ndoa yako biidhnillah. Na tunaeleza hili ili ufanye mwenyewe, kwa sababu ukitaka sisi tukufanyie, ipo kanuni nasema intushghili nasa taghram thamana. Ukiwashughulisha watu waache yao kwa ajili ya kudili na kuyafanya yako, tagharam thamanahu, lazima utagharamia thamani yake.
Sawa sawa.
Kwa hiyo inshallah unaweza fanya mwenyewe. Umeshindwa, unataka sisi tukufanyie, tutakwambia na kisha tutakufanyia.
Na mmoja anasema man ya'rif almatluba yahqir ma badhala, yoyote yule ambaye atakayejua thamani ya kile anachokitafuta atadharau anachokitoa.
Toa kweli.
Ukiwa unajua thamani ya kile unachokitafuta, hautazami ulicho nacho Sheikh, utadharau hiki unachokitoa kwa sababu unajua thamani ya unachokitafuta. Kuna mtu mwingine al-akh Sheikh Muhoro namaliza, anawezekana akawa anatafuta kazi au anayo kazi au anacho kitu ambacho alichodhulumiwa cha mabilioni ya pesa, alafu anakuambia shekhe, naomba unifanyie hili jambo langu, alafu anataka katika hicho kitu cha mabilioni ya pesa atoe shilingi 3,000.
Naam. Ndio.
Kweli huyu anajua thamani anachokitafuta?
Hajajua.
Hajui thamani.
Sahihi.
Kwa kuwa hajui thamani anachokitafuta, ndio maana anatazama thamani alicho nacho.
Kitoa. Kweli.
Hiyo ndo shida. Lakini man ya'rif almatluba yahqir ma badhala, anayejua kinachotafutwa atadharau kile anachokitoa, ukijua thamani unachokitafuta.
Sahihi.
Kwa hiyo inshallah biidhnillah, tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri katika jukwaa hili inshallah, Alhamisi ijayo kama kawaida hapa hapa katika jukwaa biidhnillahi alkarim.